Yes, ni time ya ndani ya 18 na tumeona leo wananchi wametoa kauli nzito kweli kweli. Yanga imesema kwamba malengo yao msimu huu kimataifa ni kutinga hatua ya makundi klabu bingwa Afrika. Hiyo ni moja kati ya kauli ambayo ukiingia kwenye mitandao ya kijamii utakutana nayo, ambayo imesemwa na msemaji wa Yanga Ali Kamwe.
Na kama ambavyo tumewaambia kutokea ratiba imetoka, sisi Young Africans one of the target ambayo nataka tuiachieve msimu huu ni kufanya vizuri kwenye Champions League. Last season tulifanya vizuri sana kwenye Confederation Cup, tukacheza mpaka hatua ya fainali na tukapoteza mchezo ule kwa kanuni ya bao la ugenini, kwa maana ya kupoteza ubingwa. Lakini msimu huu target yetu namba moja tuliyoiweka kwenye michuano ya Champions League ni tufike kwenye hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Na hauwezi kufika hatua ya makundi ya Champions League kama haufanyi vizuri kwenye hii michezo ya kwanza.
Yaliyomo yamo.
Unajua Yanga ni timu kubwa yenye ndoto ndogo.
Eh? Timu kubwa.
Yes, ni timu kubwa yenye mentality ya timu ndogo. Na nasema timu kubwa yenye mentality ya timu ndogo kwa sababu kubwa moja tu. Timu kama Azam FC, si kwa lengo la kuwakosea heshima, lakini ukizungumza nao target yao, wao wanashiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, watakwambia walau group stage. Ukizungumza na Singida Fountain Gate ambao wanashiriki nao kombe la shirikisho, watakwambia target yao ni kufika group stage. So kwa timu kubwa kama Young Africans, target, anasema target kubwa ambayo tunataka tu achieve msimu huu ni kufika group stage. Group stage ni hapa tu. Yaani hizi huwa ni target za timu ndogo. Yaani kutaka kufika group stage mara mbili mara tatu, alafu baada ya hapo ndio aweke malengo mengine. So to me nafikiri ni timu kubwa yenye malengo ya timu ndogo.
Nadhani Yanga wameweka malengo ya tahadhari. Wameweka malengo ya tahadhari.
Chochote kinaweza kutokea.
Wanajaribu kututapeli, mioyo yao haiamini hiki wanachokisema, lakini it's realistic ukiwaambia watu kwamba unataka ufike robo finali. Kwa sababu mara ya mwisho mfika robo finali, waamini kwenye makundi. Mara ya mwisho kwenye makundi mfika mwaka 98. Na lengo linaanza kupanda taratibu kadri unavyokwenda. Yanga na Simba kiukweli, Oscar, malengo yao lazima yawe tofauti kwa sababu Simba amekwisha fika robo. Kwa hiyo lengo lao inabidi iwe nusu. Yanga hujafika hata kwenye makundi. Unakuwaje na lengo la ubingwa au nusu au robo? Kwa hiyo cha kwanza unachofanya ni kufikia rekodi yako wewe mwenyewe. Baada ya hapo utasema kwamba next season nitafika robo. Lakini unaposema utafika makundi, sio lazima uishie makundi, kwa sababu Yanga hata hawakujua kwamba watafika finali ya shirikisho. Waliweka tu lengo fulani. Ndoto zinakuchukua na kwenda kadri michuano inavyo flow. Hapa kimioyo yao wenyewe wanajua kabisa na sisi tunataka tufike robo at least kule kwa Simba. Lakini kitahadhari, hata utakapotolewa kwenye makundi utasema lakini mimi lengo langu lilikuwa robo finali. Lakini Oscar, kwa mfano kwenye makusanyo watu wa TRA na marafiki zangu pale, mwaka huu wakiweka lengo kwa mfano labda trilioni 3, mwakani hawezi kuweka trilioni 3, wataweka trilioni 4. Mwaka kesho kutwa wataweka trilioni 5. Hauwezi kuweka lengo la trilioni 3 alafu msimu mwaka unaofuata ukaweka lengo la trilioni 10.
Kuna mwanazuoni mmoja Edo nimewahi kumsoma, anasema hivi, dreaming big or small takes same energy.
Yeah.
Sasa ngoja nitoe hii statement tuipeleke kishule shule. Wanafunzi wengi ambao huwa wana target kupata 1 ya 7, akipiga msuli hapo anaweza akapata ya 10, anaweza akapata ya 11. Mtu ambaye ana target kupata division 2 anaweza kupata division 3. Mtu ambaye ana target kupata division 3 anaweza kupata division 4.
Yeah.
Kwa sababu malengo yanaendana na nguvu ambayo unaiweka. Unajua ukisema nataka kujenga nyumba, yani unaweza ukaijenga hata ukiwa na miaka 60. Kwa sababu umesha tu kusema nataka kujenga nyumba. Lazima utake kujenga nyumba ya aina gani na kwa muda gani, ili effort ambazo unaziweka ziakisi kile ambacho una target.
Na ifoti gani?
Ndio maana nikasema kwa timu kubwa kama Young Africans, kwa quality ambayo wameiweka kwenye kikosi, hii ni timu ambayo imecheza fainali ya kombe la shirikisho msimu uliopita.
Uliopita.
Wakifika group stage Yanga msimu huu ya Champions League na wakatolewa, msimu uliopita walifanikiwa zaidi kuliko kutolewa group stage ya Champions League.
Haingii maanani.
Lakini
Nilidhani timu ambayo imeshanusa kombe.
Inogewe ilitake ilipate.
sasa michuano gani? Michuano shirikisho ya shirikisho.
Edo ni bora timu kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika na ikakosa kombe kuliko kucheza group stage ya Champions League na ukaondolewa.
Unajua wiki iliyopita uliniuliza Yanga ikifika wapi itakuwa ni achievement kwao. Nilikujibuje? Nilikujibuje makundi? Yaani Simba kusema kweli wakitolewa makundi walikuwa na msimu mbaya sana. Kwa sababu tayari washafika robo. Yanga robo.
Mimi Edo, Yanga wakitolewa group stage, kwangu mimi watakuwa wamefeli. Na hasa ukilinganisha na walikofika msimu uliopita. Yes, ilikuwa ni kombe la shirikisho, lakini ile ni finali. Walikuwa finalist. Wakifika group stage wakitolewa, Yanga watakuwa wamefeli kimataifa.
Unajua kwa taarifa yako Oscar, Yanga anaweza akacheza makundi mechi ngumu makundi Champions League kuliko finali ya shirikisho. Kwa mfano Yanga katiwa kundi moja na Al Ahly kwenye group stage. Kwa maana Yanga na Al Ahly ni game tough home and away kuliko Yanga na USM Alger. Pima uzito wa mechi ya nusu finali zile mbili, finali hizo mbili, zile timu zile. Si wakosei heshima Yanga. Lakini kuna mechi nyingi rahisi shirikisho kuliko mechi za makundi za Champions League.
Mimi nadhani Yanga waache uoga.
Kweli, kweli, kweli.
Unanielewa? Huu ni uoga ambao wanauleta. Ni kama mtu ameshajiandaa na majibu kabla ya mtihani kwamba ikitokeza tumeshindwa kuvuka, tutaambia mashabiki wetu target yetu ilikuwa ni group stage.
Tuliwaambia tunafika
Huu ni uoga. Yanga waache uoga, wana kikosi kizuri.
Watangaze tunaenda nusu.
Mimi ili kukaunti kama Yanga amefanikiwa kwenye Champions League hii ni nusu finali. Na sababu yangu ni moja tu. Yanga anaweza akawa hajafika group stage tangu mwaka 98 kama anavyozungumza Edo. Lazima tuwe wa kweli. Mpira wa bara la Afrika umeshuka sehemu nyingi sana za Afrika. Wale Gor Mahia sijui Leopards hapo Kenya, unanielewa? Hapo Uganda ukienda Sports Club Villa na vilabu vingine vimedrop mno. Wakati mpira sehemu kubwa ya Afrika umeshuka, Tanzania kuna namna ambavyo tumesogea.
Tunanyanyuka, yes.
Kwa hiyo tulitolea mfano wa TP Mazembe, ni mabingwa mara 5 wa bara la Afrika.
Sasa hebu
Before last season TP Mazembe alikuwa hajawahi kufungwa na timu yoyote kutoka Tanzania. This time bingwa mara 5 wa Afrika kafungwa na Young Africans nje ndani.
Kafungwa.
Kwa hiyo unajua ukitaja kama hivyo Edo anavyotaja Ahli, Esperance, Raja, ulipaswa pia kumtaja na TP Mazembe. Wai hamtaji, kapasuka hapa nje ndani na Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga yuko kwenye kiwango cha juu. Yaani hizi timu zetu hasa hizi mbili kwa sasa mpira wetu umesogea. Kwa hiyo ukiweka target yetu group stage,
unajua kuna realistic.
Wanaepuka lawama
lawama za kutoka kwa nani?
Ndio hiyo anakwambia. Wewe unadhania
kwamba tulisema nusu alafu hatujafika.
unadhania mioyoni mwao wanataka group stages wakati wanajua hapa wanajua hapa Simba hii yaani kwake ni cha mtoto kila siku anaipita anaenda robo.
Wanatamani nusu lakini
Isipokuwa wameweka tahadhari. Ndio maana nasema hapo Yanga wanatutapeli. Ila sasa kiukweli nataka nimuulize Oscar kitu kimoja. Mashujaa ya Kigoma ikikwambia lengo lao kuwa top 5 ni realistic au sio realistic?
Ndio. Sio realistic. Kwa sababu timu zote ambazo zinapanda daraja duniani, lengo mama huwa ni kubakia kwenye ligi kwa msimu wa pili, msimu wa tatu, then you can adjust. Ikitokeza, unajua mpira, never say never kwenye mpira. Chochote kinaweza kikatokea. Tuliona Mbeya City wakati wamepanda daraja kwa mara ya kwanza, walimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi yetu hapa.
Yeah.
Kwa hiyo inaweza ikatokea, lakini lengo kubwa la timu ambayo imepanda daraja huwa ni kubakia msimu mwingine.
Sasa umenijibu vizuri sana. Na hapo ndipo Yanga walipoweka lengo lao. Timu ambayo haijawahi kufika robo imeishia makundi. Lengo la kwanza ni kurudi kwenye makundi kwanza. Alafu baada ya hapo wana flow, wanaweza wakaenda robo, wanaweza wakafika semi kama Simba alifika mwaka 74. Lakini leo hii Mashujaa waniambia mimi lengo lao la kwanza kuingia top 5. Hata tu kuingia top 7. Ningekuwa nasema hawa waongo. Ila lengo lao la kwanza inabidi wasishuke. Lakini realistic wenyewe si ajabu wanajiambia huko kwa mioyoni, wanajiambia kwa sababu wana sisi tunaenda kukaa pale juu ya Singida pale au Azam pale.
Edo, kuna tofauti moja tu. Yanga Afrika kama wangekuwa hawajafika zile hatua za kombe la shirikisho msimu uliopita, mimi ningeweza kukubaliana nao. Tusidharau Champions League na kombe la shirikisho, timu zinazocheza ni zile zile. Ni huyu tu hakuperform huku ndio maana akashuka kule chini. Unanielewa? Kwa hiyo kwa timu ambayo imecheza kombe la shirikisho finali leo eti kwa sababu unakwenda Champions League yani target hiyo ni group stage.
Sasa Yanga wameheshimu sana Champions League, ndio maana wamesema hivyo.
Hiyo sio heshima, huo uoga.
Unajua
Yaani Yanga hawana heshima. Yanga waoga.
Yanga wameheshimu Champions League kwa sababu walitolewa Sudani pale hatua ya pili tu.
Uoga.
Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kabisa kwamba shirikisho na Champions League ni vitu viwili tofauti. Na Ally Kamwe hajajisemea tu. Ally Kamwe amechukua mawazo ambayo kusema kweli walikaa labda wajumbe labda Elsi wakasema bwana sisi kwanza makundi tuanzie hapo. Baadaye tuende robo, ikiwezekana nusu. Wenyewe mioyoni mwao wanajua kwamba wametudanganya. Lakini hii ni tahadhari ambayo kibinadamu sio jambo baya.
Inakusaidia nini kama unaonekana umejishusha?
Huu kifupi ni
Umeonekana umejishusha.
Ila Simba leo hii,
Una
uoga.
Simba hawezi akasema makundi.
matumaini.
Simba, mimi hata nishangaza Simba ndo angesema kwamba sisi lengo letu ni kufika makundi.
Mimi ananishangaza ni Yanga hapo.
Simba mimi wakiniambia bwana tunataka nusu, na waelewa washacheza hapa robo, leta loni makundi.
Edo, dream big. Unaanzaje kufikiria hapo pafupi? Fikiria kule kukubwa, ukishindwa hata ukifika hiyo makundi basi tujue, lakini ulipambana. Lakini ukituambia makundi ukaishia makundi ina maana gani sasa?
Basi malengo yao ya ubingwa.
Edo iko hivi. Unapotengeneza zile specific objectives kwamba kwenye michuano hii tunataka hiki, target unayoiweka inaendana na effort unayoweka, kwamba tunataka tufuge banda la kuku 20, so capital ambayo itakuwa invested itaendana na ile objective uliyokuwa nayo.
Yes. Kuku 20.
Sawa.
Kwa hiyo ukiniambia kwamba unajua umeamua kuweka hapa halafu baadaye wataenda, it doesn't make sense.
Sawa.
Haiwezekani.
Kama hii ndio target, manake nguvu yao ni kuachieve hii.
Hapana. Hapana Oscar, kwa sababu gani? Shirikisho Yanga hawakuweka lengo la kwenda fainali. Yanga shirikisho hawakuweka lengo hata la kwenda nusu.
Lakini wameenda.
Lakini wamekwenda mpaka fainali.
Sasa kwa nini huku siweke?
Anaweza, ndio maana anasema anaweza kaka robo, lakini akaishia hata nusu.
Basi atokee hiyo robo, aeke effort ya robo, sio ya makundi.
Nakwambiaje? Hiki walichofanya Yanga ni sahihi zaidi.
Mimi naomba
Kutokana na rekodi yao wao wenyewe, historia yao wao wenyewe. Lakini sio lazima waishie robo.
mpira utabiriki Edo.
Na kama utabiriki, ndio maana Yanga alikwenda fainali bila kuweka nani.
Sasa hizo nguvu weka effort kwenye robo au nusu. Usitokee kwenye makundi.
Wewe Edo anasema hivi, kitu ambacho anajifunga, anasema hivi, Simba wakisema kwamba target yao ni robo finali ya Champions League, atawashangaa kwa sababu
Hata kama hujafika tutakuelewa.
Ashapiga sana hapa robo.
Simba amepiga sana hapo robo, kwa hiyo anabidi ya target pakubwa.
Nusu.
Na hata msimu ulioisha walitarget nusu Simba.
Sawa, kwenda nusu. Yanga hawakutarget kucheza finali ya kombe la shirikisho. So ukifika kombe la shirikisho unaenda kutarget group stage.
Hiyo ni michuano miwili tofauti.
Yes, hii ni michuano miwili tofauti inayofanana.
Na timu ni zile zile huku.
Jamani.
Hii ni michuano ambayo wale Orlando Pirates, Kaizer Chiefs, sijui hao AS Vita, El Merreikh wanaicheza. Kwa hiyo haina tofauti hiyo kubwa inayozungumzwa kwa timu ambayo imecheza finali. Huu ni uoga huu.
Yanga waache uoga.
Kweli mmeniangusha.
Adela, Adela.
Uoga kabisa huo.
Wasafi Festival, Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, Precision Air, The Rock City Marathon, Korosho Marathon, Magic Builders, Lake Oil na Tulia Trust.